إنما الأعمال بالنيات.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإني أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu Waislam, Allah Subhanahu Jalla wa Ala atuambia katika surat Al-Mudaththir, innaha la ihda al-kubar nadhiran lilbashar liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar kullu nafsin bima kasabat rahina. Allah Jalla Jalaluhu aliyetukuka, aliye na majina mazuri, aliye na enzi na cheo subhana, atuambia katika surat Al-Mudaththir, innaha la ihda al-kubar, hakika moto wa Saqar, moto wa Jahannam umetajwa kwa majina mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu. Miongoni mwa majina ya moto wa Jahannam ni moto wa Saqar, moto mkali unaochoma uitwao Saqar. Moto huo wa Saqar la ihda al-kubari, ni miongoni mwa mambo makubwa mazito mno ambayo mwanadamu atakwenda kuyakuta yaum al-qiyama. Ni miongoni mwa mambo makubwa, mambo mazito ambayo mwanadamu atakwenda kustaajabu nayo akiyaona yauma al-qiyama. Wakati baadhi ya wanadamu hao duniani walikuwa wakikadhibisha siku hiyo, walikuwa wakiipuza siku kama hiyo, na walikuwa wakiona kwamba yale waliokuwa wakiambiwa kuhusu Saqar na kuhusu mambo makubwa yatakayotokea yaum al-qiyama ni mambo ya uongo. Kwa hiyo mwanadamu atakwenda kujionea yaum al-qiyama Saqari ambayo la ihda al-kubar, ni miongoni mwa mambo makubwa mazito mwanadamu atakwenda kuyakuta. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba maneno haya na moto huo wa jahannama uliotajwa nadhiran, yamekuja kwamba yawe ni onyo, yawe ni tahadhari lilbashar, kwa wanadamu wote. Liman shaa minkum, enyi wanadamu, yule atakaye kati yenu, an yataqaddama au yataakhar, yoyote atakaye kati yenu enyi wanadamu kusongea mbele basi asongee mbele, na yule ambaye ataka kubaki nyuma basi abaki nyuma. Khutba yetu ya Ijumaa, ayuha alikhwa alkiram, iko katika maneno haya matukufu ya Allah Subhanahu jalla wa ala, liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, atakaye kati yenu mwanadamu kusongea mbele basi na asongee, atakaye Kutangulia mbele kwa Allah Subhanahu jalla wa ala, basi na atangulie, na yule ambaye ataamua kubaki nyuma basi abaki huko huko nyuma, kwa sababu kullu mri'in au kullu nafsin bima kasabat rahina, kwa sababu nafsi ipo rahani kwa kila kitu ambacho nafsi ile inakifanya. Ayuha alikhwa, ayuha almuslimun, tunasoma maneno haya matukufu ya Allah Subhanahu jalla wa ala kwa mnasaba wa kuingiliwa na mwezi kama huu wa Ramadhani, mwezi ulio na baraka nyingi, mwezi ulio na fadhila nyingi, mwezi ulio na cheo kikubwa mbele ya Allah jalla wa ala, mwezi wa enzi, mwezi ambao Allah Subhanahu wa ta'ala ameuchagua miongoni mwa miezi iliyobakia kwamba mwezi huu ukawa ni mwezi uliotangulia mbele katika fadhila na ajri na thawabu. Tukiwa katika mwezi huu tunasoma maneno haya ya Allah Subhanahu wa ta'ala, tunajikumbusha ya kwamba tupo katika fursa kubwa adhimu ya kutekeleza maneno haya ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu pengine katika miezi iliyobakia 11 ya mwaka alikuwa katika taksiri kubwa na Mola wake Subhana, alikuwa katika upungufu wa aina mbalimbali, alikuwa katika kasoro za namna tofauti tofauti. Mwezi huu wa Ramadhani umeingia. Liman shaa minkum an yataqaddama, yoyote kati yenu ambaye ataka kutangulia mbele ya Allah Subhana, ataka kujisongeza mbele kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fursa ipo zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Pamoja na kwamba aya hii inafaa kutekelezwa kadhalika katika miezi mingine iliyobakia, lakini mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ulio munasibu zaidi na mwezi ulio na fursa kubwa zaidi ya mwanadamu kutekeleza maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao Muislamu anajitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyanja tofauti tofauti, katika ibada mbalimbali na katika kila sehemu ya mambo anayohitaji katika maisha. Jambo kubwa zaidi ambalo kwanza mwanadamu au Muislamu analitanguliza katika kujisongeza mbele kwa Allah Subhanahu Jalla wa Ala ndani ya mwezi huu ni kujisongeza katika ilmu. Kujisongeza katika ilmu, maana ilmu ndiyo msingi wa kila kitu. Ilmu ndiyo asasi ya ibada zingine zote ambazo mwanadamu anazitekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani tukufu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Basi jua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Halafu baada ya hapo ndipo umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tauba na maghfira na msamaha wako wewe na pamoja na jamii ya waumini na waume na wake. Kutokamana na aya hii tukufu ya Allah Subhanahu, wanazuoni wakatoa istinbat ya kwamba ndani ya aya hii kunapatikaniwa hikma na ibra ya kwamba inayofaa kutangulizwa mwanzo ni ilmu kabla ya ibada nyingine yoyote, kabla ya amali nyingine yoyote ambayo Muislamu huitanguliza. Kwanza ni lazima atangulize ilmu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumjua mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika nyanja ya taqaddumi, katika uwanja wa kusongea mbele, Muislamu kwanza anasongea mbele katika ilmu, hususan katika mwezi wa Ramadhani na kadhalika katika miezi mingine iliyosalia katika mwaka. Haitakuwa sawa kwa Muislamu kwamba umeganda pale pale katika elimu uijua wewe ambayo huna hakika kwamba ni sawa ama si sawa, wakati Kuna nafasi mbalimbali za kuongeza elimu. Kuna fursa nyingi ambazo leo Muislamu zimemkabili za kuweza kuongeza maarifa, kuongeza ilmu itakayomsaidia kuelewa dini yake, kuelewa ibada anazotekeleza, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo aweze kumwabudu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelithibitisha hili kwa kusema, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, je, wapo sawa wale wajuao na wale wasojua? Bila shaka hawapo sawa yule ajuae na yule asojua. Kwa hivyo ni lazima kwa mwanadamu akitambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtaka mwanadamu anayefahamu maslahi yake ya duniani na akhira, Muislamu anayejua kwamba yaum al-qiyama ni yaumul hisab, na Muislamu anayetambua ya kwamba kullu nafsin bima kasabat rahina, lazima ajisongeze mbele katika ilmu, asibaki katika ilmu ya inna wajadna abaana ala umma, asibaki katika ilmu ya hadha ma wajadna alayhi abaana, haya ni yale mambo ambayo tuliyokutana nayo wazee wetu wakiyafanya. Hal indakum min ilmin min kitabin au min sunnatin au min sultanin au min hujjatin wa burhan? Hujja na burhani iliyobakia, hadha ma wajadna alayhi abaana. Haya hayatakwenda kumsaidia Muislamu kivyo vyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La budda an tataqaddama bil ilm. Ndio maana amri ya kwanza ya Allah Subhanahu jalla wa ala kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Aya tano za kwanza zimemshukia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kumwamrisha asome. Kwa hivyo ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni ummatu iqra, umma wa kusoma. Liannaha bilqiraati tartaqi, kwa sababu kupitia kwa kusoma ndipo umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama utaweza kupanda juu katika ngazi mbalimbali, ngazi za kimaisha, ngazi za ibada na daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Allah azza wa jalla hakika ni mwenye kuwapandisha daraja wale walioamini kati yenu na wale walio na elimu. Tukitizama katika maisha leo tunavyokwenda, ummatu iqra na Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye kadhalika ni mtume wa iqra, aliyepewa amri ya kwanza kwamba ni iqra, iliyorudiwa katika aya hizi tano mara mbili, ambayo iqra hiyo ndiyo wasila wa kupata elimu, iliyorudiwa katika aya hizi tano mara tatu. Leo umma huu umekuwa ni umma ulio mbali zaidi na iqra kuliko umma mwingine wote. La budda an nataqaddama bil ilm, la budda an nataqaddama bil ma'rifa, kwa sababu lau utaamua kwamba iqra na elimu utaiweka kando, basi liman shaa minkum man yataqaddama au yataakhar, ikiwa hujaamua kusongea mbele, bila shaka utakuwa minal mutaakhirin, utakuwa katika wale waliobakia nyuma, na wale waliobakia nyuma hisabu yao itakuwa ni tofauti kubwa zaidi na wale ambao wameamua kusongea mbele ya Allah Subhanahu jalla wa ala. Liman shaa minkum an yataqaddam. Ataqaddumu ayuha almuslimun fi alibadat. Waislamu tunatakiwa tusongee mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Tumekuwa katika miezi 11 iliyopita na taksiri mbalimbali, tulikuwa na kasoro tofauti tofauti. Swala tulikuwa tukiziswali kwa kutegea tegea, ibadati na adhkar, tilawati alquran tulikuwa tukizisoma kadhalika kubana bana, kimchezo mchezo.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani tutambue liman shaa minkum an yataqaddama, tuweke mwanzo mpya, tufungue kurasa mpya na Allah subhanahu jalla wa ala, kurasa ya almujahada fil ibadat, kurasa ya almubadara ila alkhairat, kurasa ya almusaraa fil khairat, kurasa ya almusabaqa ila alkhairat. Tuwe katika mbio, tuwe katika mashindano ya kufanya mambo ya khairi na mambo mazuri ya ibadat. Hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hifadhini hizi swala tano za faradhi, msihifadhi kikweli kweli, msimame nazo imara kisawasawa. Wassalati alwusta, na swala ya kati na kati ambayo wanazuoni wa tafsiri wamekubaliana kwamba ni salatu al-asr. Msihifadhi hizi swala kisawasawa. Waqumu lillahi qanitin, na msimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa na khushu', mkiwa na hali ya uoga, na mkiwa katika hali ya kuudhalili mbele ya Allah jalla wa ala subhanahu. Kwa hivyo lazima tusongee mbele katika ibadat, lazima tusongee mbele katika adhkar. Ndio maana tunahimizwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tushikamane na ibada zaidi kushinda wakati mwingine wote, li'annahu musim alkhairat wa musim at-ta'at, kwa sababu ni msimu wa kufanya khairi na msimu wa kufanya taa. Idha lam tataqaddam fi Ramadhan, ewe Muislam, ikiwa hujaamua kusongea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutangulia ndani ya mwezi wa Ramadhani, famata idhan tataqaddam, ni wakati gani mwingine utasongea mbele ya Allah subhanahu jalla wa ala? Ikiwa umebaki nyuma bado katika swala, ikiwa umebaki nyuma bado katika adhkar, ikiwa umebaki nyuma bado katika tilawatul Quran, ikiwa umebaki nyuma katika sairi taati wal khairat, basi ni wakati gani ambao utaamua an tataqaddam? Liannaka in lam tataqaddam fa innaka la budda an tataakhar, kwa sababu ikiwa hujaamua kusongea mbele basi hapana shaka ni lazima utabaki nyuma. Ataqaddum fi al-infaq wal-jud wal-karam wal-ata. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusongea mbele katika khairati za kutoa. Ndio maana tusoma katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadhan. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu zaidi kati ya watu, ni mkarimu zaidi katika watu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ya sahaba Rasulillah, wanamueleza Mtume alayhi salatu wasalam sifa zake, ibada zake na shakhsia yake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mwezi wa Ramadhani ndio alikuwa ndio mkarimu zaidi. Yeye mwenyewe sifa yake ni mkarimu. Unapoingia mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mkarimu zaidi. Aljud walkaram walata bikulli maani, kwa kila maana iliyobebwa katika tamko la jud. Leo tunapozungumza kalima au tamko la aljud, ukarimu na kufanya wema, inaeleweka kwamba ni kule kutoa mali peke yake. Wa hadha ma'nan dayiq mahsur, hii ni maana ambayo imebanwa, sivyo ilivyokusudiwa katika maneno haya yaliyosemwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jud na karam ya mtume wetu Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kana fi shatta an-nawahi wa fi kulli al-jawanib, zilikuwa katika jawanibi mbalimbali. Kana alayhi salatu wassalam jawadan fi kalami, alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mkarimu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi katika maneno yake. Alikuwa ni mkarimu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi fi nasihati, katika kule kutoa kwake nasiha.
Na kuwaelekeza watu kufanya mema na kuacha mabaya, na kuwaonesha watu njia za khairi. Kana judu nabii sallallahu alayhi wasallam bibadanihi wa amali, ilikuwa ni kwa mwili wake na katika amali yake. Watuinu ala nawaib alhaq wa tuqri adhaif. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio sifa yake kwamba akimsaidia yoyote aliye na dhiki, yule aliye na tabu, hata kwa mwili wake na vitendo na viungo vyake, alikuwa salawatu rabbi wa salamu alayhi akimsaidia na kusimama naye. Si lazima uwe na mali, si lazima uwe na uwezo wa kutoa, bal aljudu bikulli maani, aljudu bikulli jawanibi wa bikulli anwa'ihi wa taqsimatihi, kila vigawanyo vya jud Mtume sallallahu alayhi wasallam avitekeleza. Unaweza kuwa ni mkarimu wa maneno, unaweza kuwa ni mkarimu wa vitendo, unaweza kuwa ni mkarimu wa akhlaq na tabia. Hii kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuiacha. Kwa hivyo ni lazima tunapokuwa katika mwezi kama huu, tukiwa katika musim au msimu kama huu wa khairi adhimu, tukumbuke tamko la Allah subhanahu wa ta'ala akituambia sote Waislam, liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Ni lazima tutambue ya kwamba Muislam iwapo hutatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hatari itasimama kwamba utakuwa ni miongoni mwa wale waliobakia nyuma. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha almuslimun, liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Miongoni mwa mambo ambayo tunajitanguliza nayo mbele ya Allah subhana ni muamala wetu pamoja na wale watu tunaoishi nao. Watu tunaoishi nao, watu tunaogawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni wale tulio na uhusiano nao, wale tulio na alaka na wao, wale tulio na nasaba na wao, na tunahusiana nao kwa damu au ushemegi au kabila. Hawa sisi pamoja na wao ni lazima tutangulie mbele, lazima tusongee mbele katika alaka yetu na wao. Lazima tuwe na uhusiano mwema na wale tunaohusiana nao kinasaba, jambo ambalo sheria ya Kiislamu imeita silatul arham, kuunga kizazi. Tuwe na uhusiano wa kheri, tuwe na uhusiano mwema na alaka nzuri na kila mmoja ambaye tunahusiana naye kinasaba, kila mmoja ambaye tunahusiana naye kidamu, tunafaa tuwe na uhusiano nao mzuri, tukae nao kwa wema, hususan tukianza nambari moja na wazazi wawili, baba na mama. Wawasaina al-insan biwalidayhi ihsana, hakika tumemuhusia mwanadamu kuwatekelezea wazazi wake wawili ihsan, kuwafanyia wema wazazi wawili. Yule ambaye amekuwa katika taksiri juu ya jambo hili, kuanzia mwezi huu tambua kwamba ni mwezi wa taqaddumi, si mwezi wa kubaki nyuma katika silatul arham. Ikiwa una uhusiano usiokuwa mzuri, uhusiano uliokatika, uhusiano mbaya na wazazi wawili, ambalo ni jambo la kusikitisha mno, ni jambo la kusikitisha mno kwa Muislamu kuwa na uhusiano mbaya na wazazi wake wawili, baba na mama. Sasa ni makosa kwa Muislamu kuamua kubaki pale alipo, kama ambavyo ni makosa pale nyuma tumeona katika ibadat kubaki pale pale ulipo. Swala unaziswali baada ya wakati umetoka, hiyo ni taakhur. Ibada hamna. Saumu yenyewe unaifunga kimatata, hiyo ni taakhuri, kubaki nyuma katika ibada mbele ya Allah Jalla wa Ala. Hapa napo katika silatul arham, katika alaka yako na mwanadamu mwenzio unayohusiana naye, tambua kadhalika ya kwamba unahitajiwa, unalazimika lazima kusongea mbele, Kusongea mbele katika kujenga alaka, katika kuweka sila iliyo nzuri na mawasiliano mazuri baina yako na jamii dhawil arhami, wale wote unaohusiana nao kizazi. Kwa hivyo rudi kwa yule uliyeteta naye katika wazazi wako, rudi kwa yule uliyekosana naye katika watu wako wa nasaba, katika watu wako wa jamii na familia. Uende ukatekeleze na kutengeneza ile alaka iliyoharibika, maana huko ndiyo kusongea mbele anakokutaka Allah subhanahu wa ta'ala, liman shaa minkum an yataqaddam. Uhusiano ukiendelea vile vile kuwa ni mbaya, ni kwamba wewe umeamua kuwa miongoni mwa minal mutaakhirin. Na pale palipoharibika baina yako na wale unaohusiana nao, angalia namna gani unaweza kwenda kutengeneza. Yule aliye na kasoro atoke katika kasoro alionayo. Yule aliyemdhulumu mwenziwe aondoe dhulma aliyofanya. Yule aliyemkosea mwenziwe arudi kwa yule aliyemkosea kumwomba msamaha. Ndio wakati wake huu wa kusongea mbele, sio wakati wa mwanadamu kuendelea kuwa na kibri, mwanadamu kuendelea kuwa na majivuno kwamba mimi ndiyo mimi, wala sirudi nyuma kwa vile nilivyoamua. Kadhalika alaka inatakiwa tuijenge na wanadamu wengine wenzi wetu tunaoishi nao katika dunia hii, hata wale ambao hatuna uhusiano nao, hatuna nasaba na wao wala damu. Kadhalika tunatakiwa tuishi nao kwa wema. Lazima Muislamu asongee mbele katika nyanja ya akhlaq, katika nyanja ya tabia na suluki na husni alkhuluq. Lazima tuhakikishe ya kwamba pale tulipo na kasoro katika tabia zetu turekebishe. Tuna mawasiliano na majirani, pale tulipokosea na majirani zetu twende tukarekebisha. Pale ambapo una tabia ambayo ina kasoro, ina upungufu, tabia ya kusema uongo, fanya bidii ujitoe katika tabia hiyo na balaa na msiba kama huo wa kudanganya. Maana ukibaki kuendelea hivyo utakuwa minal mutaakhirin, miongoni mwa wale waliobaki nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka usonge mbele. Usiseme hivi ndivyo nilivyo mimi. Tabia ya kutoa matusi, maneno machafu ambayo amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslimu fusuq wa qitaluhu kufr. Tabia ya namima na kueneza ufisadi, maneno ya uongo, kutia fitna hapa na pale, kufitinisha Waislamu, kufitinisha watu wawili ambao wamepatana, watu wawili ambao ni marafiki, watu wawili wanaohusiana, baba na mwanawe, mume na mke, mtu na nduguye, mtu na rafiki yake. Ule uhusiano ulio mzuri wewe ukawa unakukera, ukawa unakudhi, ukaenda mbio kufanya bidii kuharibu alaka iliyoko baina ya hawa watu wazuri wanaosikizana. Wala tuti kulla halafin mahinin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Ni sifa ya watu waovu. Kwa hivyo tuwe katika hali ya kujirekebisha, tutoke katika kila aina ya tabia isiyofaa, kila aina ya tabia mbaya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuja kuikemea, amekuja kumtahadharisha nayo Muislam asiwe ni miongoni mwa wanaosifika na sifa kama hizo. Tujitoe katika mambo kama haya ili tuweze kusongea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La budda an nataqaddama fil akhlaq. Tabia zetu zisibaki vile vile kuwa ni tabia za chini, tabia ambazo wakati mwingine hazina tofauti na hayawani na wanyama, tabia za maudhi, tabia chafu, tabia zinazopeleka jamii ya Kiislamu na Waislamu kuwa katika hali ya bughdha na kuchukiana. Walladhina yu'dhuna almu'minin walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina.
Hakika wale wanaowaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike bila ya kosa lolote, bila ya kitu chochote ambacho wamekifanya, hao wanaoudhiwa, basi wale wanaoudhi waelewe ya kwamba wamebeba madhambi makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamebeba kosa kubwa mbele ya Allah Jalla Jalaluhu. Na ni mambo mengi ambayo yanawaudhi waumini wa kike na waumini waume, mengi katika haya ambayo tumeyataja, ili Waislamu tuingie katika jumla ya wale wanaotangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni hasara kubwa kwamba mwezi huu wa Ramadhani umeingia, mwezi ambao kumetoka mlinganizi aliyelingania ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe unaitaka khairi aqbil, njoo mbele, tangulia. Na ewe ambaye umelenga kufanya shari, hebu zuia shari yako kidogo. Huu sio mwezi wa shari, huu ni mwezi wa khairat, huu ni mwezi wa ibadat, huu ni mwezi wa taat, madrasa ramadhania. Hii ni college, ni madrasa ya Ramadhan. Tunapata ndani yake training ya kutosha ya kujisongeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye hata Ramadhani itaingia na itoke na isiwe ni sababu ya an yataqaddama ila Allah tabaraka wa taala, hakika ni miongoni mwa watu waliopata hasara kubwa mno. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, waraghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma insalakha wa lam yughfar lah. Hakika amepata hasara kubwa yule ambaye ameijiliwa na mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Ramadhani ukatoka, asiwe ni miongoni mwa wale waliosamehewa madhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutumia fursa ya mwezi wa Ramadhan kujisongeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu jalla wa ala, na kuwa sabaqina ila alkhair, na kuwa musari'ina ila alkhair, na kuwa mubadirina ila alkhairat, na kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mazuri na kuyatenda. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur al-muslimin al-mujahidin al-muwahhidin fi sabilik. Allahumma ansurhum fi Filastin wa sa'ir bilad al-muslimin. Allahumma ansurhum ala a'daika wa a'daihim ya rabbal alamin ya aziz ya jabbar. Allahumma munzil al-kitab ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم أحزاب الباطل يا عزيز يا جبار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.